Na takriban asilimia 60 ya ardhi isiyotumika kwa shughuli za kilimo, bara hili bado linakabiliwa na pengo kubwa la ufadhili wa kilimo la dola bilioni 90 kila mwaka, hali ambayo wataalamu wanasema inadidimiza uzalishaji wa chakula, ukuaji wa biashara za kilimo na uundaji wa ajira. Suala hilo sasa limezua mjadala jijini Nairobi, ambapo viongozi wa Afrika, taasisi za kifedha pamoja na wadau wa kimataifa wanatarajiwa kuwekeza ama kuweka azimio jipya la kuimarisha ufadhili wa kilimo barani Afrika. Utiaji saini huo ni kilele cha mkutano wa Africa Forward Summit unaofadhiliwa pamoja na Kenya na Ufaransa, huku Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiwa nchini kwa mkutano huo ambao umewaleta pamoja zaidi ya viongozi 30 kutoka barani Afrika. Mapendekezo yaliyowasilishwa yanalenga kuongeza upatikanaji wa mkopo wa wakulima wadogo wadogo, kuimarisha kilimo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuvutia uwekezaji zaidi katika sekta ya kilimo Afrika.
Sur 80% de la production alimentaire du continent.
Many countries in Africa have a public development bank acting in agriculture and rural development. All countries do not have, but most of them have, and it is key. It is key to close this financing gap.
There is need to basically enhance financial inclusion by making sure that we are able to source more resources, not only from the public sector, but also from the private sector, so that we are able to point those resources into the agricultural space so that the smallholder farmers can be fully included from a financial perspective.
Then we will bring everybody together and ask them, what is it that you want? And that will be done through the desk of Africa. So far, those are just general thoughts.
And reason why this declaration is quite important to us as development financial institutions, because then it's also going to enable us to channel or raise more capital into the agricultural sector, and a country like Kenya is going to benefit out of this.
Na mtazamaji, sasa